Wizara ya Ujenzi ni mlezi wa chama hiki, kwani kada ya madereva inasimamiwa na Wizara ya Ujenzi. Hata hivyo, kwa kuwa chama hiki kina sura ya kitaifa, wizara imekuwa ikishirikiana na Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Zanzibar katika kuwaweka pamoja watumishi wa kada hii ili waweze kubadilishana uzoefu na ustadi wa kazi mbalimbali za kada ya udereva. Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika kutekeleza jukumu hili la ulezi wa chama hiki, Wizara ya Ujenzi inayatekeleza yafuatayo. Moja, kuwahimiza madereva katika kuzingatia maadili ya kazi ya udereva ikiwemo kujiepusha na vitendo viovu vinavyoweza kuwashushia hadhi kada ya madereva wa serikali kwa ujumla. Pili, kushughulikia maendeleo na maslahi ya watumishi wa kada ya udereva ikiwemo kuondoa masharti yasiyo ya lazima katika upandishwaji vyeo. Kwa mfano, kikwazo cha ulazima wa cheti cha majaribio ya ufundi, yani trade test, ambacho kiliwekwa ili dereva apandishwe cheo. Kikwazo hiki kimeondolewa tangu Mei 2023 na sasa madereva wanapandishwa vyeo bila sharti hilo. Pili, kubadilishiwa masharti ya utumishi wa kada ya udereva kutoka masharti ya kawaida, yani operational service, na kuwa masharti ya kudumu na malipo ya pension, yani permanent and pensionable. Hivyo kwa sasa madereva wote wanaostaafu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, wanalipwa mafao ya mkupuo na pensheni za kila mwezi tofauti na huko nyuma. Tatu, wizara imefanya mapitio ya muundo wa kada ya madereva ili kupanua wigo wa madaraja ya kupandishwa vyeo kutoka madaraja matatu ya sasa kwenda kuwa madaraja manne, ambapo daraja la juu la cheo litakuwa dereva mkuu. Upanuzi huu utafanya madereva kustaafu kazi wakiwa na cheo cha juu kabisa na hivyo kulipwa mafao makubwa ya mkupuo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, swala lingine la wizara lilikuwa ni kukishauri chama cha madereva wa serikali katika kuimarisha mahusiano na vyama vingine vya kitaaluma vya watumishi wa serikali, kwa mfano TAPSEA, TRAMPA na vingine, ili kutambua na kutekeleza nia na malengo ya serikali ya awamu ya sita ikiongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika kuimarisha utoaji huduma bora kwa wananchi.
Kwa sasa chama kina wanachama wapatao 7241 ambapo wanaume ni 7191 na wanawake ni 50. Idadi ya madereva waliopandishwa vyeo kwa muundo mpya kutumika mwezi Juni 2023 ni 1006. Idadi ya nafasi za dereva daraja la pili zilizotolewa katika kibali cha ajira mpya mwaka wa fedha 2023/2024 ni 1099. Idadi ya nafasi za ajira mpya kwa madereva zilizokasimiwa katika ikama ya bajeti ya mwaka wa fedha 2024/2025 ni 745.
Nne, kuhusu baadhi ya madereva kutolipwa malimbikizo ya mishahara baada ya kupandishwa madaraja. Hili jambo tumelifanyia kazi kwa kiasi kikubwa, si tu madereva na watumishi wengine wa umma. Serikali imekuwa ikilipa madeni mbalimbali ya watumishi wote, ikiwemo malimbikizo ya mishahara. Baada ya kuwa tumewasilisha na kufanyiwa uhakiki, malimbikizo haya yanalipwa. Muhimu sasa ni waagize waajiri kupitia maafisa utumishi waendelee kufanya uhakiki wa madeni yote yanayowasilishwa na watumishi wa umma, madereva akiwemo, ili yote yaingizwe kwenye mpango wa kulipa na kila mmoja apate stahiki yake. Tano ni kuhusu baadhi ya taasisi za serikali kutotumia muundo mpya wa madereva. Nitumie nafasi hii pia kutoa maelekezo kwa Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Menejimenti, Utumishi wa Umma na Utawala Bora, kufuatilia taasisi zote za umma zinatekeleza matakwa ya muundo wake ambao sasa umepelekwa kwenye taasisi zote, na kama kuna taasisi zenye changamoto hiyo katika kutekeleza, basi Ofisi ya Rais, Menejimenti, Utumishi wa Umma ichukue hatua za ufumbuaji wa matatizo hayo. Huku sasa kwa wakuu wa taasisi wote tuhakikishe kwamba madereva wanapata stahiki zao kikamilifu kwa wakati, sambamba na majukumu wanayotekeleza ikiwemo na posho za kujikimu wanapokuwa safarini. Na mimi najua mmekuja Arusha mko vizuri. Najua, narudia tena, najua mmekuja Arusha mko vizuri. Au nirudie tena? Imeeleweka eh? Si mko vizuri? Bwana. Ni muhimu posho za safari zilipwe. Posho za safari zilipwe. Na kwa siku za utumishi wake. Kama hapa ni siku 5, basi 5 plus ya kuja na ya kurudia. Kwa swala kulipa stahiki kamilifu sambamba na majukumu yanayotekelezwa na dereva wetu, ikiwemo na fedha kujikimu, posho nyingine anapokuwa nje ya kituo kulingana na safari, ni lazima zilipwe. Ziko sekta za kazi ambazo zinahitaji dereva apate sare ili kumletea hadhi ya eneo analofanyia kazi. Sekta za kazi hizo, fedha ya sare kwa dereva lazima itolewe. Wako ambao wanavaa safari suti, basi fedha safari suti ipatikane. Sio kashangaa siku moja unaingia hapo umevaa suti wewe, alafu jamaa huku amevaa anavyojua yeye. Ukaanza kumlaumu, mbona umevaa hivi? Sasa amevaa hivi na wewe hujampa nani? Huja nani hapo na kwa. Kwa hiyo kanuni na taratibu ziimarishwe. Kwa mtumishi wa serikali anamwendesha kiongozi au na uhakika wa kivazi chake anapofanya kazi yake. Hii inaleta heshima pia hata ya taasisi, inaleta heshima pia hata kwa kiongozi, na kwa hiyo malipo haya kama maainishwa kisheria basi yalipwe. Lakini madereva wanaotakiwa kwenda kupata mafunzo maeneo mbalimbali, mafunzo ya kazi, kukumbushia wajibu, nao pia wapelekwe wakapate mafunzo hayo, semina hizo, ili wapate mabadiliko mbalimbali. Kuna semina za mambo ya sayansi na teknolojia, wabadilike na matukio. Lakini siku hizi kutokana na kubadilika kwa magari, tulikuwa tunaendesha Land Rover 109, umebadilisha unaendesha Land Rover 110, lazima upate mafunzo ya gari hili la 110. Ulikuwa unaendesha Land Cruiser GX, sasa unatembeza TX. Lazima kuna mabadiliko yaliyofanya GX na TX. Ni muhimu hayo yakatolewa. Na TEMESA mpendekeze kwa waajiri kutoa mafunzo ya mabadiliko ya teknolojia ya baadhi ya magari ambayo yanaingia serikalini kwa sasa. Nyie ndio mtaestablish hilo na kuelekeza wizara ili wizara iandae, na nyie muandae semina, muwaite, na wanapotoka huko kuja kwenye semina, basi na huko wanaandaliwa utaratibu wa kuja kwenye semina.
Madereva nao wapewe fursa kushiriki katika vyama vya kitaaluma ikiwemo mkutano kama huu na kupewa vibali, lakini kulipiwa stahiki zote kikamilifu. Si ndio nikasema mimi najua mko Arusha mko vizuri. Nilisema mwaka jana na nasema tena mwaka huu. Sitaki hapa niseme nani hajapata mkanyosha vidole, mgogoro utaanza upya hapa. Lakini amini, na hili ni agizo kwamba wakuu wa taasisi madereva wao wanapotakiwa kwenda nje kwa shughuli, kwa semina, kikazi na vitu vingine, lazima walipwe posho na stahiki zote zinazopaswa kulipwa. Haya ndio maelekezo yangu. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, pale ambako patajadiliwa ikaonekana ni changamoto, tuendelee kutuandikia, na si vibaya ukaainisha kwamba mwaka huu taasisi hii haikutekeleza wajibu wake.